Nikumbushe tu leo ni tarehe 6 mwezi wa 8 2022. Leo ndo siku ya wananchi, Yanga Day inafanyika hapa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Paita Lupaso, Laxy TV tuko hapa kukupa updates ya kila kinachoendelea katika eneo hili. Mimi Hussein Mchomvu, kipaza mikono salama nite Diego. Kamera imeshikiliwa na Ino Sound kukupa picha angavu. Kuna kitu nataka nikifanye kidogo. Niulize maswali mashabiki wa Yanga ambao wanakwenda kutazama mchezo na tamasha hili kiujumla. Nitafuata wachache, mmoja baada ya mwingine ataniambia kile ambacho anacho, na usiondoke, nitazame mpaka pale nitakapotamatisha. Na kaka zangu hawa nataka nianze nao mmoja. Kaka samahani, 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 samahani. Naomba tuzungumze. Naomba tuzungumze. Hii ni Laxy TV. Soge kwa hivi, soge kwa hivi tuonekane vizuri pale. Sawa, sawa. Kwa hivi, sawa. Jina nani?
Naitwa Amiri Asmani Mabringa.
Amiri Asmani.
Mabringa.
Kaka huku pande wangu wa kuume.
Naitwa Juma Rajabu Mwambi.
Juma?
Rajabu Mwambi.
Sawa, leo Yanga anacheza mchezo wa kirafiki hapa. Anacheza dhidi ya nani?
Anacheza dhidi ya Vipers.
Vipers.
Ya Uganda.
Ya wapi? Sawa. Sawa. Tuangalie kweli. Anacheza dhidi ya
Dhidi ya Vipers ya Uganda.
Sawa, Vipers. Mara ya mwisho kuwa mabingwa alikuwa mwaka gani?
Kwa kweli sikumbuki.
Okay, lakini msimu uliopita bingwa wa Uganda alikuwa Geita.
Hapana.
Alikuwa
Yeye mwenyewe.
sawa. Vipers kuna Manzoki ambaye kwa taarifa za chini amesaini Yanga.
Hilo kiukweli sidhani kama lina, ila kiukweli kwa sababu siku ya leo ndo tunahitimisha, ndo litafahamika kama la ukweli ama sio la ukweli.
Sawa. Shirikisho la mpira la Uganda linaitwaje?
Kiukweli silifahamu.
CNN.
CNN? Okay. No, no. No.
Ndio hilo CNN.
No, no. No, no, no.
Linaitwa UFF.
UFF. Uganda Football Foundation.
Ambalo rais wake ni Wallace Karia.
Wallace Karia si rais wa Tanzania wa mpira.
Tanzania nchi.
Unavyosema rais wa Tanzania na maana kwenye mambo ya mpira. Lakini sasa sana rais wa Simba.
Wallace Karia rais wa Simba.
Rais wa Simba, lakini hajumjumuisha hivi kwa sababu mtu ukiwa kama rais utakiwa ufanye majukumu mengine ya kukandamiza wananchi wako au yani lazima uwe nomo, yani usipendelee huyu wala huyu, lakini tunavyoona tuna haki tuseme hivyo. Hasa kama rais kweli anakuwa rais wa mpira, huwezi kutuambia sisi yani kutamka maneno kama yale unasema oh sijui pale viongozi wa Yanga na mashabiki wake pale ninavyowaona, si maneno ya kiungwana. Na asione mashabiki wa Yanga tumenyamaza akafikiri sisi tumefurahi, ila sisi tuna letu moyoni. Sisi ametukosea Wallace Karia, hata kama bwana Haji Manara kamkosea yeye, kamkosea Haji Manara kamkosea yeye, lakini pia sisi yeye katukosea. Na sisi tunaomba sheria ifuate mkondo wake. Sisi hatujafurahi. Leo hii umeona ndio watani wa jadi, lakini umeona jinsi wanavyodhihaki.
Amechemje yara ni aje?
Poa, mambo?
Kama kwa kilele cha wiki ya mwananchi leo kumetaradadi.
Ndio, kumetalata hadi kweli kweli. Kwa sababu mimi nilishai kuzungumza kwamba sisi Yanga hatuna jambo dogo. Sisi Yanga ni klabu kubwa. Hii Yanga ni kubwa sana jamani. Yale mambo ambayo nayasemaga leo nyinyi waandishi mnashuhudia hapa. Nishaongea, angalia watu walivyo wengi. Hii saa ngapi? Ndani siti hakuna. Hao watu walioko nje wanahangaika wakae wapi?
Umeingia ndani?
Nasema ndani watu yani mule hakuna siti hata moja. Alafu angalia watu nje. Hao wote wanahangaika watatoka wapi? Ndio maana tuliomba kwa serikali, hawakunielewa. Tuliomba tukae juu ya mapaa yale ya uwanja wa Mkapa kwa sababu hao watu wanatoka wapi?
Sawa. Akili, leo mnacheza mchezo wa kirafiki hapa kwenye mwendelezo wa kusherehesha tamasha lenu. Mnacheza dhidi ya nani?
Tunacheza dhidi ya Vipers, mabingwa wa Uganda, wababe hawa wa Afrika. Timu itakayocheza klabu bingwa barani Afrika. Sio kucheza, itakwenda kushindana. Inawezekana hii timu itakutana nao finali klabu bingwa.
Sawa, shirikisho la mpira la nchini Uganda linaitwaje?
Shirikisho?
La mpira la Uganda.
Mimi Mtanzania.
Linaitwa TPBLT, nikusaidie.
Mimi sijui.
Sawa, sijamaliza.
Wewe maswali yako ya kijanja janja sitaki.
Sawa, sijamaliza. Kwa tukio ambalo linafanyika leo, bila shaka shirikisho la mpira la Tanzania litakuwa linasimamia hapa. Ukitoa Wallace Karia ambaye ni rais wa shirikisho, tukimuongeza na Mheshimiwa Haji Mfikirwa ambaye yeye ni katibu mkuu wa shirikisho la mpira wa Tanzania. Maandalizi ya kupitia kwa katibu huyo Haji Mfikirwa yatakuwa ni yametaradadi kiasi gani?
Unajua wewe maswali yako ndugu yangu wewe, mimi siyataki hayo kwa sababu wewe mimi huwezi kunichanganya. Twende kwenye point, mbona kama wanikimbia siku kubwa hii.
Makamu wa rais wa shirikisho la mpira la Tanzania anaitwa Haji Mfikirwa, si kweli?
Haji Mfikirwa gani? Kuna Haji Mfikirwa ngapi Tanzania?
Mimi namjua huyo Makame.
Basi kama unamjua huyo ndo huyo. Mimi ninavyojua mimi najua Haji Mfikirwa mmoja tu. Jangwani basi. Lakini wewe kwako wewe labda sijui. Unaweza kukuta hata ule nani. Huyo labda hata Kidao anaitwa naye Mfikirwa pia. Huwezi jua.
Wilfred Kidao juzi ameteuliwa kuwa rais, mshauri wa rais wa shirikisho la mpira la Uganda.
Mimi simjui.
Umjui Wilfred Kidao tena?
Afu kwa nikwambie ndugu yangu. Leo tukizungumza mambo tuzungumzie watu ambao mimi nawachukia, siwapendi. Sitaki mimi watu wa shirikisho, sitaki kabisa kuwasikia kwa sababu watu wenye maonezi makubwa, watu wenye ambao wanakwenda wamezulumu maisha ya mtu, mimi sitaki kabisa kuwasikia. Sitaki kuwazungumzia sio Kidao, sitaki kumzungumzia Karia, sitaki kumzungumzia wote, siwataki.
Sawa. Watani zenu Simba Jumatatu nao wanafanya hiki ambacho kama nyinyi mnakifanya kwa leo. Kuelekea hilo tamasha la Jumatatu ambalo kuna namna moja ama nyingine halikuhusu wewe, lakini kama mwanamichezo nini ambacho unakiona kitakwenda kutokea Jumatatu?
Tamasha itakuwa baya kwa sababu timu ina njaa, tafanyaje tamasha zuri? Timu maskini, timu haina hela, sasa unafikiri tafanyaje tamasha? Itakuwa baya tu. Hilo litakuwa baya. Nakwambia Simba hawajawahi kufanya tamasha baya kama msimu huu watakalolifanya. Sijaliona, lakini itakuwa baya kinoma. Kwa sababu hela hawana. Wewe mimi sijawahi kuiona Simba maskini kama Simba ya msimu huu. Timu imekosa hela ya kutengeneza jezi. Guys, itafanya tamasha la namna gani?
Wanasema ziko njiani na ndege zinakuja.
Ziko njiani wapi wanabandua, wanapiga pasi. Sasa hivi wamefikisha jezi 500 kuzibandua. Wanabandua Sport Pesa, wanabandika Mbeti. Sasa hivi zimefika jezi 500, mimi nimeona kwa macho yangu wanabandua.
Wapi hapo?
Wanabandua, wewe ulize.
Sawa, jana alikuja Pitso ambaye alikuwa ni kama mwakilishi wa shirika la habari la Uingereza BBC. Alikuja Pitso na alizungumza na waandishi wa habari. Ujio wa Pitso kama mwakilishi wa BBC umewajengea nini Yanga?
Ah, wewe ndugu yangu wewe. Wewe vyo hivyo unavitoa wapi wewe? Ujue Diego unanivuruga.
Lakini si kweli.
Diego hicho cheo umempa wewe yule. Kocha wa makombe ule.
Pitso sasa hivi anafundisha timu gani?
Pitso ni kocha wa vikombe.
Anafundisha timu gani sasa hivi?
Kocha huru.
Timu ambayo inaitwa Huru.
Katoka Ahli kaenda kwenye timu inaitwa Uhuru.
Ambayo iko chini ya BBC.
Anajilaumu sana Pitso kwa sababu ilibidi awe kocha wa Yanga, lakini sasa Yanga tuna profesa.
Sawa, kwa hiyo ukiweka Nabi na Pitso,
Nachukua Nabi. Mimi nachukua Nabi kwa sababu Nabi, ujue Nabi ni kocha fulani hivi ambaye ana malengo ya kuchukua kombe la Afrika. Na malengo yake yanakwenda kukamilika msimu huu kwa sababu angalia timu alivyoitengeneza. Msimu uliopita akatengeneza timu ambayo haijapoteza mchezo hata mmoja. Safari hii ni kwamba Nabi ametengeneza timu ambayo haitaruhusu goli hata moja kwenye ligi. Yaani mchezo wa kwanza mpaka wa mwisho Yanga haturuhusu bao. Alafu Yanga hii inakwenda kucheza fainali klabu bingwa barani Afrika, sio shirikisho. Klabu bingwa barani Afrika final tunafika. Na ndio maana tumesajili wachezaji Ulaya kuwaleta hapa waje wacheze mpira. Ndio.
mimi nikushukuru CMJR.
Haya poa.
Sema hujanitajia shirikisho la Uganda.
Nini?
Inaitwaje? Nataka tumalize. Mimi nikusaidie CNN.
Ah we. CNN baridi poa.
Wananchi, nimekutana na mzee wa Utopolo, yuko na wanaye hapa kibao. Nataka kufahamu kile ambacho wanacho kuelekea mchezo wa leo. Kaka, mambo vipi kwanza?
Eh bwana, safi kabisa.
Salama leo. Endelea.
Allah, usiseme leo. Sisi tunaendeleza pale tulipoifanya Tanzania kuwa New York City. Kwa siku leo inaendelea. Na sasa hivi nimepigiwa simu huko ndani. Nimesikia uwanja mpaka umeshuka grade, kama ulikuwa na grade 20, sasa hivi umeshashuka 15. Kwa bado hatujaingia sisi. Tukiingia sisi tunaenda kuuvunja. Mimi nahisi hata wale wanataka tusome sisi tumejazaje jazaje uwanja, lakini nawaambia kwa hilo wamefulia. Hawezi kutufia hizi anga zingine, hizi anga za kimataifa bwana.
Sawa, mchezo wa leo dhidi ya Vipers, klabu ambayo kwa kule Uganda ni bingwa msimu uliopita. Mmejipangaje kutazama mchezo wa leo na ushindi utapatikana gani? Magoli mangapi?
Na siku zote bingwa hucheza na bingwa mwenzie. Kwa sababu mimi siwezi kumchukua kama Simbilisi. Ilitakiwa mchukue yule ambaye kule alikotoka hana kombe hata la kusingizia, ndo aje acheze naye. Lakini akicheza na bingwa kule, yani yule bingwa kule mwenyewe akikubali, labda kwa sababu anakuja kumpa, anakuja kuchukua hela. Maana wale mapato ya uwanjani huwaga anachukua wale wageni huwaga anachukua 13%, alafu hizi ndogo ndogo zinabaki zamu. Yani kwanza leo Tunapeleka salamu kuelekea tarehe 13. Ni jinsi gani? Kama Simba Simbilisi alikuwa kachangamka msimu uliopita, alikuwa hana mawazo hata kidogo. Karibu wiki mbili alikuwa kashatwa jezi. Sasa alikuwa huyo ni mtu ambaye amechangamka. Lakini sasa anakuja kukutana tarehe 13 na mtu ambaye ametoka kuigeuza Tanzania kuwa New York City. Anaendeleza pale kuitangaza Tanzania kwa New York City. Anakuja kukutana na mtu mwenye mawazo, anakuja kukutana na mtu aliyochangamka. Piga mahesabu tarehe 13 ni jinsi gani ninavyomgaragaza mimi.
Sawa, mimi nimekusikiliza, nataka kusikiliza pia na wadau wengine. Kaka, umebeba mdoli, full kit za Yanga umeweka. Leo ni siku yenu, siku ya wananchi. Furaha ikoje, hamasa ikoje kuelekea kwenda kutazama kile ambacho kule ndani ya uwanja kinaandaliwa au kimeshaanza kufanyika?
Kama unavyoona wananchi jinsi walivyojaa. Huu ni mfano tu, watu sasa hivi wapo nje. Ukiingia uwanjani unaweza ukaita season mara mbili yake. Kwanza cha kwanza leo lazima uwanja lazima utapike. Lazima taifa itajaa na uhuru pia itajaa. Umeona bwana, sisi wana Yanga leo shughuli yetu huwa tuangushi watu. Umeona bwana, lazima leo dunia nzima sasa hivi leo imetulia inatuangalia sisi ambao ni Yanga. Umeona? Watu leo duniani huko kila mtu ametulia, hajaenda kazini, anaiangalia Yanga. Kwa hiyo leo kama kawaida, sina maneno mengi sana. Msimu unaokuja kama kawaida ubingwa tena nabeba. Hamna wa kunizuia.
Jana Pitso amekuja, Pitso Mosimane aliyekuwa kocha wa Ahali ameongea machache na viongozi wa Yanga, na leo pia hapo ndani atakuwepo. Ujio wa Pitso, mzee wa Utopolo, unakuja kutengeneza nini kwenye klabu ya Yanga?
Inakuja kuongeza chachu. Na siku zote anasema mtu huenda kwenye sehemu nzuri. Huwezi kwenda sehemu ambayo ni mbaya. Lazima uende sehemu iliyokuwa nzuri, na ndio maana nimekuambia Yanga hii inazidi kuitangaza Tanzania, Yanga hii inazidi kuitangaza Tanzania kimataifa zaidi. Na ndio maana hata waliokuwepo nje wanaweza kuona kwamba waliokuwepo ndani ya nchi klabu bora Tanzania ni ipi? Ni Yanga. Na ndio maana ukiangalia hata wachezaji, ukiangalia hata hadhi ya wachezaji, ukiangalia hadhi yao na sisi ni vitu vili tofauti. Mimi nimemshusha mtu kutoka Newcastle. Unaona bana? Unajua sio nchi hii ujue. Yaani sahari karibu ya tatu ya nne huko, lakini amekuja from of Tanzania. Nimemleta mtu alomkandamiza Simbilisi kwenye klabu bingwa ndani na nchi. Huyu si mwingine Aziz Ki. Ki. Alafu ukitaka kujua kule kuna njaa, waulize kilichosababisha Morrison akimbie ni nini? Sasa na sisi tunasema walimchukua akaenda kusoma, sasa kashahitimu, kazi kamili anakuja kuifanya tarehe 13. Ya, kwa mimi sina hata pressure. Kwa unaona ni jinsi gani mimi mwaka huu nimetengeneza kikosi bora cha kwenda kubeba ubingwa wa klabu bingwa FA, ligi kuu. Yaani kama misimu huu uliopita nimemaliza msimu bila kupoteza mechi hata moja. Ukichukua, nimechukua pointi za Simba, nimeingia kwenye finali kwenye shiriki kwenye FA, nikiwa nimepitia mbele ya Simba nimemgaragaza pale Mwanza. Sasa piga mahesabu. Huyu Simba ambaye kapooza sasa hivi anapiga mahesabu mpaka sasa hivi hana hata mfano wa jezi, anamshinda hata Namungo.
Simbilisi.
Mpaka sasa hivi hana hata mfano wa jezi. Siku ya tarehe nasikia sijui kesho sijui kesho kutwa nasikia ndo sikukuu ya wakulima, maana tarehe 8 mwezi wa 8 ni sikukuu ya wakulima. Kwa hiyo nimesikia watakuja wanafanya sherehe yao ya wakulima hapa, lakini Simbilisi hawana hata jezi. Kwa wataendeleza za zile zile za msimu uliopita, na kama unavyoona sasa hivi washatangaza mpaka ajira wao wenyewe, sio mimi maneno yangu. Tumemwona Babla juzi katangaza, anasema anatoa fursa kwa vijana. Nikauliza fursa ipi? Nimesikia sasa hivi kuna tenda kwenda kubandua Sport Pesa pale Msimbazi. Kwa nyumbani kwako kama kuna pasi, tafadhali beba pasi, elekea jengo la Simba, kuna tenda ya kwenda kubandua Sport Pesa. Kwa hiyo sasa hivi hata kwako kama kuna pasi, mwambie hata jirani yako sasa hivi kule kwa Simbilisi kuna kazi ya kwenda kubandua Sport Pesa. Mimi mpaka sasa hivi nina jezi mpya, lakini watu wanaweza kashangaa mbona nimevaa zamani. Ni mambo madogo madogo tu ambao unajua mimi siwezi kununua jezi afu nikakaa nyumbani. Mimi nakuja kuisupport timu kwanza, afu mambo mengine yanafuata. Unajua unanunua jezi alafu unalala ndani. Yaani hiyo ni sawa. Umeoga alafu kalala ndani, umevaa suti kalala kitandani. Why? Kama unavyoona wananchi kama wote.
Sawa, mimi nikushukuru mzoto.
Pale pamoja sana Simbilisi, mumwambie hivi taarifa zao za kugongwa mechi nani goli 14 kule Misri, taarifa zao tunazo. Sasa mwambie tunakuja kumpelekea moto mwingine tarehe 13.
Sawa.
Majirani!